Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mvutano unaendelea kuhusiana na mchakato wa uteuzi wa wajumbe wa tume ya uchaguzi nchini DRC, ambapo hii leo Jumatatu makanisa Katoliki pamoja na Protestant yametarajiwa kuwasiliana ili kuelezea misimamo yao, wakati ambapo kuna msukumo katika maeneo ya Kinshasa pamoja na Kasai Mashariki, ambapo makanisa hayo yako chini ya shinikizo la mashambulizi na maandamano. Kuchelewa kwa uteuzi wa maafisa wa CENI kunasababishwa na mzozo kati ya madhehebu makubwa mawili ya Kikristo, Katoliki pamoja na Protestant, na mengine sita, na hii ikiwa ni pamoja na kanisa la Uamsho nchini DRC juu ya uteuzi wa mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi, yani CENI. Kati ya madhehebu manne yanayotambuliwa nchini DRC, sita waliamua kutangaza jina la mgombea wao siku ya Ijumaa jioni, lakini kanisa Katoliki pamoja na Protestant wanapinga uhalali na utaratibu huo. Uteuzi wa Denis Kadima katika nafasi ya mwenyekiti wa CENI wameendelea kuhoji kama ni halali. Makanisa Protestant na Katoliki yanalaani juu ya hatari ya utawala kuingilia mchakato wa uteuzi na mwenyekiti wa tume hiyo ya CENI. Kwa upande wake, muungano wa upinzani wa Lamuka, aliyekuwa mgombea wa urais Martin Fayulu na waziri mkuu wa zamani Adolf Muzito, raia wa Kongo, ni lazima wasimame kupinga tume hiyo kuingilia kisiasa na wawe tayari kuandamana. Jeshi la Niger limepoteza wanajeshi 19 wa kikosi maalum kilicholinda eneo la Torodi kati ya Niger na mpaka wa Burkina Faso. Mashambulio mawili yametekelezwa na watu wenye silaha. Eneo la mipaka mitatu, hususan lile la eneo la bustani ya watalii, mara kwa mara linakabiliwa na mashambulio ya kigaidi, na jeshi limekuwa linaendesha operesheni na kuwasaka washambuliaji katika eneo hilo kwa saa 48 kwa sasa. Wanajeshi hao walikuwa katika ujumbe wa kusafirisha chakula katika kituo cha Bon katika eneo la Torodi, wameshambuliwa na watu wenye silaha na wasiojulikana. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Baraza la Kitaifa la Ulinzi, idadi ya wanajeshi 19 ni kubwa sana. Wanajeshi 15 walifariki, 7 wakajeruhiwa na wengine 6 hawajulikani walipo. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi imebaini kuwa wanajeshi 19 na raia mmoja ndio waliouawa. Wanajeshi hao waliouawa wote ni kutoka kikosi cha operesheni cha Saki tu, kikosi maalum kinacholinda eneo hilo la mipaka mitatu, karibu kilomita zaidi ya 100 kusini magharibi mwa Niamey. Zikiwa zimesalia wiki zisizozidi mbili kabla ya uchaguzi wa rais na wabunge Agosti 12, Rais wa Zambia Edgar Lungu ametangaza kuwa ameagiza jeshi kwenda kusaidia polisi katika maeneo mbalimbali ili kupunguza vurugu za kabla ya uchaguzi. Mashirika ya kiraia yanalaani uamuzi huo yakisema kuwa ni jaribio la kibabe linalolenga kunyamazisha upinzani. Akinukuliwa amesema kwamba ameagiza jeshi la Zambia, jeshi la anga la Zambia na idara za usalama nchini Zambia kusaidia polisi kushughulikia hali ya usalama. Rais Edgar Lungu wa Zambia amebainisha kuwa kutumwa kwa wanajeshi kusaidia polisi kunalenga kudhibiti vurugu za kisiasa ambazo zimeonekana katika siku mbili tayari zimekwisha kupita. Katika mji mkuu wa Lusaka pia katika majimbo mengine, wafuasi wa chama tawala na wapinzani wamekabiliana na wakati mwingine wametumia mapanga na shoka. Kulingana na maoni yanayotolewa na baadhi ya wasomi na maafisa wa mashirika ya kiraia nchini Zambia, wakinukuliwa na shirika la habari la AFP, wamebaini kuwa hali hiyo haiendani na uamuzi wa Rais Lungu na wameshutumu hatua ya kukatisha tamaa inayotishia wapiga kura. Edgar Lungu amechaguliwa katika uchaguzi uliozua utata mwaka 2016 na sasa anawania muhula wa pili, na mpinzani wake mkuu Hakainde Hichilema amekamatwa mara kadhaa tangu atangaze kugombea urais. Mnamo mwezi Juni, shirika lisilo la kiserikali la Amnesty International tayari limeonyesha ukandamizaji na ukatili unaofanywa na Edgar Lungu dhidi ya wapinzani wote na kuitaja Zambia kama ni nchi ambayo haki za binadamu ziko katika mgogoro. Nchi ya Tunisia inaendelea kusubiri uteuzi wa waziri mkuu baada ya rais wa nchi hiyo kuchukua hatua ya kuvunja serikali na kusitisha shughuli zote za bunge. Rais Kais Saied Ameendelea kuchukua hatua kali katika hali ya kujidhatiti mamlakani. Kuondolewa kinga kwa wabunge kadhaa na kuvunjwa kwa bunge ni miongoni mwa hatua zilizochukuliwa hivi karibuni, na wiki hii wabunge kadhaa wamekamatwa. Wabunge wawili wa chama cha Kiislamu cha Al-Karama, mshirika wa chama cha Ennahda, walikamatwa na kiongozi wa chama hicho akatangaza siku ya Jumapili Agosti 1. Maher Zid na Mohamed Afes wako kizuizini kwa ajili ya uchunguzi wa mahakama ya kijeshi. Kiongozi wa chama cha Al-Karama ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook mapema wiki hii. Mbunge huru Yasin Ayar pia amekamatwa. Wote wana msimamo mmoja wa kukosoa na kulaani hatua zilizochukuliwa siku ya Jumapili iliyopita na Rais Saied ambao wanaamini kuwa ni mapinduzi. Shirika la kimataifa la haki za kibinadamu la Human Rights Watch wiki hii limeelezea hofu yake kwamba kuna hatari ya Rais Saied akatumia mamlaka yake dhidi ya wapinzani wake. Na Kais Saied amesema siku ya Ijumaa kuwa watu wasiwe na hofu kuhusu uhuru na haki katika taifa la Tunisia. Nchini Madagascar, raia wawili kutoka Ufaransa wanakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kupindua serikali licha ya kukanusha madai hayo. Ofisi ya mashtaka ya Antananarivo imesema kuwa ina ushahidi wa kutosha. Karibu wiki mbili baada ya kukamatwa kwa raia hao wa Ufaransa kwa madai ya kutaka kuhatarisha usalama wa nchi hiyo, mwendesha mashtaka katika mahakama ya rufaa ya Antananarivo, Bethin Razafiarivony, ametoa hoja kwa waandishi wa habari kuelezea kuhusu maendeleo ya uchunguzi. Amethibitisha hasa kupitia ushahidi uliokusanywa na wachunguzi kwamba jaribio la mapinduzi dhidi ya serikali lilikuwa limepangwa. Wakati wa upekuzi, wachunguzi walishikilia bajeti ya mradi wa Apollo 21. Hati inaeleza mazingira ambamo mapinduzi yalikuwa yamepangwa. Kulikuwa kumeandaliwa mpango wa kina uliogharimu fedha nyingi kuangamiza wanasiasa watano nchini Madagascar, ikiwa ni pamoja na rais wa jamhuri Andry Rajoelina. Hii ni mara ya kwanza kwa mwendesha mashtaka Razafiarivony kuelezea kwa kina ushahidi halisi uliosababisha kukamatwa na kuzuiliwa kwa Paul Rafanoharana pamoja na Philip Francois, wawili hao ambao mmoja ni Mfaransa na mwingine ni Mfaransa mwenye asili ya Madagascar. Wote wanaishi Madagascar. Wamekamatwa siku ya Jumanne jioni Julai 20 na kikosi kinachokabiliana na wahalifu. Rafanoharana amekamatwa nyumbani kwake wakati Philip Francois akikamatwa alipokuwa akijiandaa kuondoka nchini humo. Mwendesha mashtaka katika mahakama ya rufaa ya Antananarivo pia amethibitisha mambo kadhaa yaliyokamatwa na wachunguzi ambayo yalikuwa yamevuja katika vyombo vya habari nchini Madagascar, karibu euro 200,000, bunduki moja na magari mawili. Kwa jumla watu 21 mpaka sasa wamekwisha kukamatwa, ikiwa ni pamoja na askari kadhaa 14 kwa sasa wako chini ya ulinzi, amesema Bertin Razafiarivony. Uchunguzi unaendelea na umekabidhiwa polisi kwa ushirikiano na ofisi ya mashtaka ya Antananarivo. Na rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amesema leo kuwa hali ya usalama nchini mwake inaendelea kuzorota siku hadi siku na kulalamika kuwa mwenendo huo unatokana na uamuzi wa Marekani kuondosha haraka vikosi vyake katika taifa hilo la Afghanistan. Ashraf Ghani ameuambia mkutano wa bunge mjini Kabul kuwa aliionya Marekani juu ya athari zinazoweza kujitokeza kwa uamuzi wake wa ghafla wa kuondoa wanajeshi waliobeba dhamana ya kulinda amani kwa muda mrefu. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.